Njia moja rahisi na ya gharama nafuu ya kuupdate jikoni yako ni kuongeza kabati za juu na kuzibadilisha na rafu badala yake. Ikiwa unapanga bajeti ya urekebishaji kamili au unataka tu kuweka marekebisho, maoni haya ya kuweka jikoni yatakusaidia kukuelekeza katika mwelekeo sahihi. Kwanza, incorporate live edge shelving for a rustic look. Rafu za kuelea katika jikoni la farmhouse mara nyingi hutengenezwa kutoka kwa mbao zilizopigwa au zilizorejeshwa, ambazo zinaonekana nzuri katika nafasi nyingi. Lakini vipi ikiwa mtindo wako ni kidogo zaidi kwa upande wa uchochezi au wa busara? Pili, fanya kazi ya kuweka shelving wazi kwenye nafasi ya pembeni. Ni rahisi kutosha kufungua rafu wazi kwenye ukuta nzima na kusimamisha mwishowe. Badala yake, fikiria kuunda pembe za kulia na kutumia nafasi ya kona pia. Kwa kuwa pembe nyingi zimefichwa kwa macho, tumia nafasi hii kwa microwaves na vifaa vingine vya jikoni visivyovutia. Badilisha kuweka shelving kwenye pantry wazi. Tatu, fungua rafu jikoni. Ikiwa una ukuta wa vipuri jikoni yako lakini hauna pantry, suluhisho hili ni bora. Kufungua rafu hufanya kazi vizuri wakati ni sehemu tu juu ya muundo na zaidi juu ya kazi. Mradi huu utakusaidia kuweka chumba cha kupangwa zaidi na kujulikana kutakusaidia kujua ni kiasi gani umebaki na bidhaa kavu. Nne, rafu zilizowekwa vizuri huenda mbali. Watu wengi hudhani wanapoingia rafu wazi kwenye jikoni yao lazima waongeze rafu kadhaa. Hii sivyo ilivyo. Rafu kadhaa ndogo ambazo zinachukua nafasi ya baraza moja la mawaziri zitaleta athari kubwa kwenye nafasi. Wazo hili linafanya kazi vizuri kwa wale ambao wanataka mwonekano wa kuweka rafu wazi, lakini kujitolea kidogo kwa suala la kusafisha na kutengeneza mitindo yao. Tano, tumia open shelves kuunda mahali ya kunywa kahawa. Ikiwa unaamka kila asubuhi unahitaji kikombe cha kahawa, fikiria kutumia rafu wazi kuna pahali pa kahawa jikoni yako. Mradi huu unaweza kuwa rahisi kama kuongeza rafu kadhaa juu ya sufuria ya kahawa. Sita, fikiria tena uwekaji wazi wa shelving unapaswa kuonekanaje? Kumbuka, kufungua rafu sio tu kwa mitindo wa nyumba ya farmhouse. Kuna njia nyingi ambazo unaweza kubuni rafu kutoshea na urembo wako maalum. Kwa mwonekano wa kisasa zaidi, fikiria kumaliza dhahabu na shaba katika mifumo zaidi ya kijiometria. Saba, restyle jikoni kutengeneza mara nyingi. Jinsi ya kuweka rafu wazi jikoni, labda sehemu ya kufurahisha zaidi na yenye changamoto juu ya rafu wazi ni mitindo. Mara tu unapopata hangi ya jinsi vitu vinavyojumuika pamoja, mtindo unakuwa rahisi na kufurahisha zaidi. Vidokezo vichache vya kuzingatia: ongeza kijani kibichi ukitumia mimea ya nyumbani iliyo na muundo tofauti. Hakikisha kuwa kuna tofauti za urefu, kwa hivyo jicho lako linavutwa kwenye rafu nzima. Jina langu ni Laura Nel, makala ya Mitindo Leo.